Furaha iliyoje! Utekaji nyara bana, uishe jamani. Sasa kundi moja la wauzaji wa nyama katika kaunti ya Embu limezindua mpango wa kudhibiti na kukinga wateja wao dhidi ya uuzaji wa nyama zisizo salama. Hii ni kufuatia visa vya hivi majuzi ambapo polisi walinasa nyama ya punda iliyokuwa ikisafirishwa sokoni kisirisiri, jambo ambalo wanasema huwa linawaathiri pakubwa kibiashara mara linapotokea. Hatua hiyo inalenga kurejesha amani kwa wateja wao na kuhakikisha nyama inayouzwa ni salama kwa wananchi. Msimu huu wengi wanajiandaa kwa sherehe za Krismasi. Ken Nyaga anaarifu.
Kufuatia visa vya hivi majuzi ambapo polisi walinasa nyama ya punda ikisafirishwa sokoni kisirisiri, kundi la wauzaji wanaofuata njia halali za kuchinja na kuuza nyama katika kaunti ya Embu limejitokeza kukemea visa hivyo wanavyosema vinawaathiri pakubwa kibiashara mara vinapotokea.
Hapa Embu tumekuwa na challenge nyingi ya mambo ya nyama. Unakuta kwa social media tunapata matangazo ya nyama ile inauzwa Embu si mzuri, na sisi wenyewe tunajua tunauzaga nyama nzuri. Ndipo tulipata hiyo idea ya kutengeneza group ili tuweze kujuana zaidi wale watu tunafanya hii biashara ya nyama.
Tulikaa chini kama kikundi tukaona ule uharibifu unaoendelea town wa nyama ambazo hatujui zinakotoka. Tukakaa chini kama kikundi ama wauzaji wa nyama hapa town, tukajadiliana tufanye kazi tukiwa kimoja ili tuweze kujuliana hali, kujuliana pia nyama kule tunatoa nyama, ili tuweze kusaidiana kuendelea tukiwa pamoja.
Kama njia ya kujitambulisha kwa urahisi kwa wateja, kundi hili limetengeneza vibandiko maalum ambavyo vina muhuri wa QR na watavitundika maeneo yao pa kazi.
Tumeweka hapo kwa buchari zetu. Kwa ile buchari utakuwa unaenda, utakuwa unapata hiyo stika. Hiyo stika inakusaidia wewe kama mnunuzi wa nyama kuweza kujua huyo memba ni mtu ambaye ameauthoriziwa na hiki kikundi kuuza nyama, sababu ni mtu tumemwangalia tukaona hauzi nyama mbaya, anajua nyama amepita ama ametumia ile njia inafaa ili nyama iweze kuingia kwa butchery.
Huku wakiipongeza idara ya afya kwa msako wa hivi majuzi dhidi ya wafanyi biashara walaghai, kundi hili limetoa wito wa kuwepo kwa sheria kali na adhabu kali dhidi ya wakosaji. Msimu huu wengi wanapojiandaa kwenye sherehe za Krismasi, hatua hii huenda ikarejesha imani katika biashara ya nyama, huku wengi wakiomba serikali izidi kukaza kamba. Jina langu ni Ken Nyaga nikiripotia runinga ya NTV kutoka kaunti ya Embu.
Ken Nyaga anatueleza kwamba